Allah amewasifu wanaume wa kweli, sio wanaopambana vitani. Asema رِجَالٌ لَا تُلْهِيهِمْ تِجَارَةٌ وَلَا بَيْعٌ عَنْ ذِكْرِ اللَّهِ وَإِقَامِ الصَّلَاةِ. Wanaume ni wale ambao kwamba hawalaghaiwi na biashara, wakaacha ibada za Allah, wakaacha swala. Wao ikifika kipindi cha swala nakimbilia Allah tabaraka wa taala. Waislamu yeye ndo anaturuzuku. Leo utapata vijana mashallah, subhana malikil quddus, ikipambazuka, yani kijana yuamka saa 10 ili awahi kuingia katika matatu, ni kondakta au dereva, apige tripu zake 5 apate pesa, lakini yushindwa kuamka ili awahi swala alfajiri. Bali utapata baadhi ya wale ambao kwamba wanafanya biashara kama hizi wanajitengezea dini yao. Mtu yuamka apiga raundi zake, haja swala alfajiri, haja swala dhuhuri, haja swala alasiri, magharibi, isha, yuazipiga zote 5 in 1 kabla alale. Ikifika usiku saa 4 amemaliza, ashapata mahesabu yake, yuaswala alfajiri, ya dhuhuri, alasiri, magharibi, isha, 5 in 1, kisha yuona ashatekeleza majukumu. Ikiwa kazi ya mtu anakuwekea nidhamu utekeleze anavyotaka na haukhalifu nidhamu zilizowekwa na mtu mwenye kazi, kwa nini wewe unakhalifu nidhamu alizokuwekea Allah tabaraka wa taala katika ibada zake?
MBTV, dira ya maisha yako.